Mama Dangote ameweza kuwashangaza watu wengi sana, na hii ni kuhusiana na yeye kuweza kumpatia sifa kede kede bibie Zuchu. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wengi wameweza kukitaji ni kuhusiana na yeye kumwambia kuwa bibie Zuchu ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua, pia ana sifa ya kuwa mke, lakini pia aliweza kusema kwamba ni binti ambaye mwenye roho nzuri, lakini pia hakuweza kuishia hapo, aliweza kufunguka mambo mengi sana. He bwana, ni mambo gani ambayo aliweza kufunguka bibie huyu Mama Dangote? Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi nafikiri usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa mambo mengi ambayo aliweza kufunguka bibie huyu ambaye ni Mama Dangote ni kuhusiana na upendo wake uliopo katikati yake yeye na bibie Zuchu. Hapo awali ni kukumbusha tu kwamba bibie huyu ambaye ni Mama Dangote alikuwa anamkashifu sana bibie Zuchu na kumwambia kuwa ni mwanamke ambaye hana sifa ya kuitwa mke. Lakini pia bibie huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba anahitaji kuicontrol familia yake, na muda mfupi ambao waliweza kuingia kimahusiano na Diamondplatnumz alionyesha makucha yake na kuanza kumcontrol mtoto wake ambaye ni Diamondplatnumz. Lakini pia hakuwa tu anamcontrol huyo, mpaka kazini pia alikuwa na control, na mama yake hili jambo aliweza kuliona toka awali na aliweza kumkemea kuwa huyo mwanamke ambaye unaoishi naye si mwanamke mwema kwako, na hii itakupelekea wewe kuweza watu wengi kuweza kukushangaa na kudhalilika sana. Lakini pia mama huyu huyu leo hii tunaona anampatia sifa kedekede bibi ya Zuchu na kuweza kumwambia kuwa ni mwanamke mwenye hekima na heshima yake, na pia ni mwanamke mkarimu, lakini pia ni mwanamke ambaye mwenye upendo, anaipenda familia, anaipenda familia yetu, pia anaipenda familia yake, lakini pia ni mtiifu na ana huruma kwa kiasi chake. Sasa basi ujumbe ambao aliweza kuweka Dangote kwenye ukurasa wake wa Snapchat umeweza kujibiwa na watu tofauti tofauti. Wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba mama, kweli we mnafiki, leo hii wa kuweza kumsifia Zuchu wakati wewe ndio ulikuwa sababu kubwa ya bibie huyu kuweza kuishi maisha ya kutokuwa na furaha kabisa, kwa sababu familia yako ilianza pinga, mara hana umbo, mara hana sifa, mara hana utu, mara ana roho mbaya. Sasa leo imekuwaje na leo hii unaanza kumsifia bibi ya Zuchu? Kitu gani ambacho kimekuvutia kwake tena? Ana kuna mwingine pia aliweza kufunguka na kusema kwamba familia ya Diamond bwana ni vichekesho tupu. Kwa Tanasha hivyo hivyo, mama huyu huyu alikuwa anamchukia sana Tanasha. Baada ya kuondoka akija Tanzania kumpeleka mtoto, basi mapenzi kede kede. Kwa Zari pia ni hivyo hivyo, mpaka mtoto wake aliweza kuondoka na watoto wadogo. Lakini leo hii mapenzi kede kede, na tunamuona kabisa dada yake Esma pia anamchukia Zuchu na kuweza kumpa sifa bibi Zari na kusema kwamba Zari ni mwanamke wa kipekee sana. Hii familia imejaa uovu na machafuko mengi sana. Alivyokuwa mshenzi mtoto wao, basi na familia ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Bwana, mashabiki wameona wasilifumbie macho hili swala la Mama Dangote yeye kuweza kufunguka kuwa na mapenzi ya dhati na bibi ya Zuchu, wakati wote walikuwa wanaona kwamba mapenzi ya Zuchu na Mama Dangote hakuna kitu kabisa, wala hakuna mapenzi ya dhati, kwa sababu Zuchu alikuwa anajitahidi kuweza kuifurahisha hii familia, lakini alikuwa anafanya kazi bure. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.